So umerudi kwa scene, kuliendaje?
Hizi mainjury unaona, nilijisikia mimi siku ya 29 ICU Kenyatta.
After mmetoka kwa scene, umeenda umechange, umejirudisha.
Hapana, yani ngoja nikupeleke polepole tuelewane. Tukokoja tumehepa na tumechapa dere wa donda wa gari za Denderu.
Donda wa gari za Denderu.
Tunisan juu amefunga mlango kutuona. Na ameona scene, walikuwa nyuma yetu, wameona scene gari yetu imekwama. Na hiyo ndio ma 504 puja zinakuja Siaka.
Inakaa. Yes.
Unasikia? No, vile tulirusha do, waliona tukimwaga gunia moja juu, mahoka mabagi wajisaidie, watafunga barabara wakiokota.
Yeah.
Wewe
Mtakuwa mmepata chance, muhepe.
kama askari utakanyaga mahoka amejaa kwa barabara, utaduaje?
Hapana. Unaongoja tu ondoke.
Thank you. Bahati mzuri ama mbaya, ndani tamani mbaya, ndani kuna award mtu anapeagwa hata kwa military, hata kwa udingo. For example, mwenzetu ameumia na ni kubaya sana, hawezi walk, amepigwa miguu zote mbili. Una get? Ukimtoa out of the fray, out of the fray, yani ni mali nguri sana. Mvute, mvute, mpeleke into safety. You get?
Yes.
Mimi sikutoboa, sikutoboa. Hapo ndio nilichapiwa, nikachapwa, lakini bahati mzuri ama mbaya, instincts zikaniambia kuna kujo na huwezi toboa. I normally follow my instincts. Nikaona hii ni kifo, vitu mbili, either kifo ama jela. Na we were not supposed to surrender. Ukisurrender mwenzako ndio anakuchapa. Sasa mi nilipanda huko juu, Bank of Baroda no, iko mahali kwa kona, iko na mahali juu. Mahali juu nikakanyaga nje, nje kuna nyumba zinajengagwa, sio kama hii. Yaani nje unaweza toka kwa balcony ama kwa dirisha na ukanyage kalaini kako hii building.
Yeah.
Una get?
Yes.
Nilikanyaga, nimeshika ndani chuma ndani ya kioo, nikashika AK yangu, nikazungusha na kamba. Sasa nashika kamba nikazungusha juu ya fingerprints, nikaitupa juu ya manyumba.
Yes.
Hii side ingine kulikuwa na mahoteli na
Yes.
hii side ingine opposite. Moja ndogo nikawekelea kwa choo ya sink, na hii ingine nikawekelea nikafunika, hazikupatikana. Ukisoma nikiachiliwa zile hizo ndizo nilisite, kwa sababu bunduki inapeleka kwa ballistic experts, inakaguliwa imeua nani, imefanya na ngori ngapi, then kama haijafanya ngori yoyote unastakiwa tu na possession.
Yes.
Inaweza kuwa imeua watu more than 20 mpaka plus karao plus hiyo soja. Sasa hizo nguo mzigo yote utabeba, una get?
Ungebeba. So ulishikwa aje?
Mimi ni marisasi nilisikia chini. Sasa mi niko juu, nishatupa zangu, nimesafisha rada pande yangu.
Sasa ile fai iko ndani, wote wako ndani na circulation yote. Mi niko juu kwenda kuteremka, wamama walikuwa wamelalishwa. Mimi niliponea hivi tu kidogo, karibu nitoke. Nasikia tu mawalkie-talkie, mawalkie-talkie, mawalkie-talkie. Wamama wakanirudisha, ndio waliamka wakanirudisha. Kana juu niliongea, nilienda nikalala katikati ya wamama kwa bank. Mimi ni kama victim. Sijui kama tunapatana.
Nakuelewa.
Nimelala katikati ya wamama. Tukasikia walkie-talkie. Sasa mambo iko sawa, wakora wote tumeua. Fanyeni hivi, amkeni, sisi ni maofisa wa polisi, msiogope, amkeni. Mimi nikasema asante Mungu, asante Mungu wangu, asante Mungu awabariki sana, Mungu awabariki. Kwenda kutoka, nilikuwa nishatoka, nilishutiwa kwa gate na wamadha kwenda huko, kwenda kwanza aka ndio kabaya, kakana mwili ndio kadogo na nikabaya sana, ndio kalikuwa anasema tulale chini. Our mother ndio aliniuza kurudi ndani. Serikali wengine, mwingine alikuwa wa Makuyu, alidadia juzi Aga Khan Hospital. Chief Inspector Kamande alikuwa based Makuyu, alikuwa ana direct line ya president na minister wa security, internal security. Ana huruma, alikuwa na huku ndia mbere bado Mkirinyaga. Yeye ndio alinifanya hivyo na chrome na bunduki, akaning'oa meno zote, akaning'oa meno zote. Sikuwa na nimeresist, nimetii, lakini hii alitaka kunimaliza. Bahati mzuri ama mbaya, juu ya paint, juu ya uchungu na hiyo uchoma sana, mtu anasikia muwasho ingine deadly juu ya muwasho. Sasa kwenda kuinama kupanguza, ndio ikaguza hapa, kumbe alikuwa sharp aim hapa. Hiyo ndio bahati juu afaheri hivyo alianza kuchapa hizi tatu akiwa kama hapa, imagine. To cut a long story short, sikujua anything kitu ingine yoyote. Nilijisikia siku ya 29 Kamiti ya sorry,
Kenyatta.
Kenyatta ICU. Naamka nashindwa nini, yani sina memory, unaelewa?
Yes.
Kila kitu ni white, ni kusafi sana. Niko kwa bed, kwenda kuamka maching ching ching, mkono ingine, miguu, na mimi ni mgonjwa natoa blood kwa miguu na mikono huku, alama zingine huku, na bado na chain. Kanas ICU watu huchekiwa sana. Nurse alikuja mbio, alikuja mbio kuona nimeamka. Akakuja, James Karanja Elias Captain, shukuru Mungu sana, wenzako hakuna mtu alibaki. Kamwambia wewe takataka malaya wewe, nani amekwambia unanijuaje? Wenzangu ati wenzangu wagani? Nikafikiria amehepa. Alikuja na gazeti ngapi?
Mbili.
Kara Captain, sasa brother, Unanitusi mimi, ndio nimeandika hii, soma soma hiyo picha. Tuko na Morris Odhiambo Ouma nikiwa na utawala kofia ya Kiislamu. Na unajua umekaa sana, kesho ndio unamaliza mwezi na ujitayarishe. Wanabadilishanaga wale wote wana masuti ni CID. Kenyatta unaona kwa kioo, through the mirror unaona wako hapo nje. Wamesema jifanye mgonjwa upona pone, sisi tukuhudumie, utapelekwa jela bure. Ndio ule mnaona ule ana masikio ametoboa ule, sijui Mpokot mkubwa wao ndio amesema. Anashinda akimbia daktari mkubwa upewe discharge. Hata jela kuna
Kuna hosi.
Kamiti Capital, kuna hospitali na kuna madaktari. Nilipewa discharge that the same night.
After umeamuka. Aliona yenyewe umerudi uhai.
Nikaenda.
Ulipelekwa wapi?
Hii mnaita Supreme Court ndio ilikuwa High Court. Unapaona? Ndio ilikuwa High Court saa hizo. Hakukuwa na hii nasikiaga Milimani.
Milimani.
Hii ndio ilikuwa High Court. Huko ndio tulipelekwa.
Ukiwa bado kwa kitanda ama sasa unatembea?
Aje?
Wanakuinua?
Sio ndio wananibeba. Hao ndio wananibebania na blood. Ukiangalia nini bandage bado zinatoa blood. Madaktari na try ku plead nao, huyu mkubwa kwa heshima mchukueni kesho, hawezi toroka, na akitoroka niulize mimi. Mimi ni ndio administrator wa Kenyatta, niulize mimi. Akitoroka mpeni siku kadhaa. Akasema hiyo ni hatujui, hospitali wewe tu ndio daktari. Sasa angesema
Yes, yeah, daktari pekee.
Bas, the following day kotini. Hata kotini kushikiliwa nashikiliwa, siwezi amka,
Yeah. Umeumia mkono na miguu.
siwezi amka, utembei poa, bado inawasha. Kwa hivyo kuitwa tu ama nakimbia sana.
Ah, tuendelee.
Kumaliza hivyo kuingizwa hiyo High Court mnaitaga Supreme, iko pale nini,
Parliament Road.
Good, Parliament Road, hapo chini ni Afya Center. Wakaniambia sasa niko kotini, wakaanza kuongea kuitwa mimi. Sasa makarao wananishika niamke, lakini magistrate anaona ai, akafanya hivi na kalamu, wakaniachilia, akafanya hivi, aongei nao, akawambia waondoke. Prosecutor nikaona wanaongea, kuna kitu wanaongea pia na court clerk. Magistrate akasema, "I've been advised that all of your gang members, hardcore criminals, are still alive, and I'm advised to place your file aside and wait for whoever is coming." He was detained at Gigi nini inaitwaje?
Gigiri.
Police station. Sasa wako sijui wapi wanaku, in the next 30 minutes he will be here. Accused, he has an accused. Hapo nikashindwa
Nani huyo?
Nani? Unajua bado sijarudisha memory poa.
Zinakuja flashi flashi. Ni kama ni Mamusi ni nani? Ah, sasa High Court nakuwa silent sana, nikaona ameingia, ameletwa mbio mbio, ameletwa lakini ameshikiliwa pia, yeye ndio wako wazi heri mimi.
Eh?
Yeye amechapwa mpaka za kichwa, kifuu huku na miguu, aliletwa na wheelchair. Accused yangu.
Eh.
Sasa nikaitwa James Mwaniki Karanja, hizo ni majina nilikuwa natumia kitambo.
Ukiwa huko ndani. Yeah.
Hakuna nini, hakuna Ruguru hapa.
Mwangi.
Mwaniki Karanja. Accused person Morris Odhiambo Ouma. Daily Nation ni Paul Waweru ndiye alitupiga hiyo picha. Niko nayo hadi saa hii.
Oh, wow.
Paul Waweru wa Nation. Una mzee alikuwa ana kipara na macho nne. Na nipiga picha ati anipea 200. Nilimwambia 200 si kitu, enda utakula fare.